Dozen Selection.
Kwenye verse ya kwanza yanayosema oh baby ukisakata rumba sijalewa na yumba, katapila limebomoa nyumba, natamani nife nizikwe nawe, shida na raha nawe. Msikie wakati yuko booth, ila uzuri Nandy bana huwa anajishtukia mwenyewe.
Oh baby ukisakata rumba, sijalewa na yumba, katapila limebomoa nyumba. Natamani nife nizikwe nawe, shida na raha nawe, niwe nawe. Nime sita sita.
Bora umejishtukia mwenyewe, na huo ndo ukomavu wa talent. Wa kwanza kujikosoa ni wewe mwenyewe. Ikafika zamu ya King Kiba kuzama kwenye chumba maalum cha sindano kwa ajili ya mastaa. Headphone hizi hapa, microphone hii hapa. Yogo akabonyeza kitufe chekundu cha kurekodi. AliKiba akaanza kutiririka mistari yake ya zile za nishaharibu koki ya mapenzi, acha niloe. Sasa yeye badala ya kusema acha niloe, akachapia na kusema acha niroe. Sikie King Kiba.
Nishaharibu koki ya mapenzi, acha niroe roe.
Acha niloe ndio sawa sawa mzee, sio acha niroe. Wewe wapi umetokea Musoma? Sisi tunajua unatokea Kigoma mzee. Au baada ya kipande hiko, sehemu nyingine ambayo ilimpa shida King Kiba ni pale anapoimba tetele lipe mchele mzoga wake mwewe. Akabugi timing zake zote, msikie.
Nitazurura kulilinda penzi kwa ndumba na chale. Tetele ni tetele.
Tetele lipe mchele mzoga wake mwewe. Hivyo tu ndo unashindwa mzee. Basi na kupiga tafu mzee baba, ufaidi nia ya AliKiba ni kukabidhiwa moyo wa Nandy. Naomba nisieleweke vibaya na washikaji zake pamoja na Nenga. Hebu ngoja niiweke sawa kauli yangu. Nia ya AliKiba katika ngoma hii ni kukabidhiwa moyo wa Nandy, lakini wakati yuko booth aliuza chai eti akasema basi nikabidhi o woyo badala kuimba o moyo. Msikie.
Oh, basi nikabidhi oh, moyo.
Unacheka? Kama Nenga angekuwepo studio angegandamizia hapo hapo kwenye ukabidhiwe woyo badala ya moyo. Maana Nandy akishakukabidhi wewe moyo, Nenga atakabidhiwa nini sasa hali? Eh bana, design kama anachochea hivi au? Ni shy. Producer Yogo Beats akamwambia King rudia. King alivyorudia hiyo part alishikwa ganzi kama ile iliyompata wakati wanaoga kwenye video ngoma hii ya Nibakishie. Msikie Kiba.
Basi nikabidhi oh, moyo sitoringa wala kupima. Ay, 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 ay. Nishika ganzi. Oh.
Hapo zamani za kale Nandy alijaribu kupita na verse za AliKiba, basi unaambiwa alipigwa ganzi na kichomi. Kama uamini Nandy, anzia kwenye basi nikabidhi. Okay, 3 2 1 twende.
Oh basi nikabidhi, oh mwaya sitopunja wala kupima. Ay, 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 yanishika ganzi na vichomi kucho. Udadeki sio mchezo.
Ay, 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 ay.
Nanitoa. Oh.
Unasingizia haya haya. Sawa, the African Princess Nandy 2020 ni mwaka ambao Nandy kama Nandy ameumaliza vizuri na Nibakishie. 2021 ameamka number 1 featuring Joe Boy. Nasikia kuna Dude featuring Tanasha wa Kenya linakuja. Kiukweli kwa upande wa Nandy ni hit after hit. Na usiku wa kuamkia leo tumeona